Ni siku 5 za ziara ya kuvuka bahari, kupanda milima na mabonde ili kuwafikia wananchi wa visiwani na vijijini kisiwani Pemba kwa lengo la kuwapatia elimu ya msaada wa kisheria pamoja na kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili. Hapa ni katika shehia ya Mtangani, wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, ambapo mkurugenzi wa Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria wilaya Mkoani, ndugu Nasoro Hakim Haji, akizungumza na wananchi wa shehia hiyo juu ya lengo la ujio wa watendaji wa jumuiya hiyo kwa wananchi hao.
Kwa hivyo ujio wetu leo tunakuja kutoa msaada wa kisheria kwa jamii ya watu wa Mtangani. Kuna migogoro mbalimbali ambayo inajitokeza. Kuna mavutano ya malezi, kuna matatizo ya kindoa, mambo ya mirathi, migogoro ya ardhi, mambo ya ulawiti na udhalilishaji yapo katika maeneo yetu, na haya yanaifanya jamii yetu kuwa na mdumao mkubwa, na wakati mwingine mashaka haya yanapowapata huwa hawajui pengine waelekee wapi. Sasa uwepo wetu sisi wasaidizi wa sheria ambao tumeundwa rasmi na serikali yetu tukufu, tumekuja kwa dhamira ya kutatua migogoro ya watu wetu na kuwapa elimu mbalimbali ili watu wafahamu hichi ndicho, hichi sicho, shida yangu hii niipeleke wapi ili iweze kutatuliwa. Hizo ndo dhamira ambazo zipo kwetu sisi.
Mkuu wa kituo cha polisi Mkoani Dr. Yasini Ali Haji alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi wa maeneo mbalimbali katika ziara hiyo, ambapo amesema ili jamii iweze kuondokana na vitendo viovu, wazazi wanapaswa kuwa na tabia njema pamoja na kutambua wajibu wao kwa watoto, ikiwemo kuwalea katika misingi imara ya dini.
Kama mzazi una tabia za ovyo, watarajia nini? Watafiti wanasema mtoto anaanza kujifunza tabia za mzazi, wengine wanasema zikiwa tumboni, wako waliofanya utafiti masuala ya lugha na kadhalika. Wako waliosema kwamba mtoto anaanza kujifunza tabia za mzazi akiwa na miaka 3. Mzee husali, mzee hujui Mungu, mzee wapigana na mama na watoto, mzee mtukanifu, mzee mzinzi, watarajia watafanyaje? Sisi ndiyo tulioidhibiti Shamiani isiendelee. Wallahi nakwambieni, mnapoamua mkasimama kwa nafsi zenu na mkamwomba Mungu, mambo yabadilika. Nafahamika, kila mmoja akawa na balozi wa kwenda kumwambia mwanawe nduguye, kwa sababu ninavyojua watu wa huku nyote ni ndugu.
Msaidizi wa sheria shehia ya Mkungu Saidi Khalfani Amur amesema licha ya serikali na taasisi binafsi kuwataka akina mama kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali pamoja na harakati za uongozi, lakini bado wanapaswa kuzingatia mila, desturi sambamba na kufuata miongozo ya dini yao.
Lakini bado ujue kama wewe ni mwana ndoa, heshima yako katika ndoa ni lazima iwepo. Na wanaume unapompa nafasi kufanya haya, lakini hii haikupasi kwamba tena ujitenge kwamba yeye afanye atakavyo bila wewe kumuuliza. Bado utabakia kuwa ni mume na mwanamke atabakia kuwa ni mke wako. Kwa hivyo zile haki zake zote ambazo alipaswa kupata kwako anapaswa kuzipata. Na mwanamke, heshima yote ambayo ulipaswa kumwekea mume wako, pamoja na kwamba umejiingiza katika vikoba au shughuli yako nyingine yoyote, lakini usisahau kwamba wewe ni Muislamu na mume ana haki zake kwako. Ndoa nyingi zimepata misukosuko kwa sababu ya wanawake kujiona tu wamepata kipato kidogo, kwa hivyo wakaanza kuzipiga mateke ndoa zao. Ni kinyume na maadili ya Uislamu. Sie ni Waislamu sote hapa.
Mmoja miongoni mwa wananchi wa shehia ya Chole ambaye alipata nafasi ya kutoa maoni kwenye mkutano huo kuridhika na wenza wao ili kuepukana na vitendo vya udhalilishaji ikiwemo ubakaji.
Kile mtu anakuwa mwake toka mpaka harusi mpaka harusi ndo mtu ajipamba, kumbe naye waona kama roho haizeeki na yeye ataka yale mambo, lakini kimya, hakuna mambo hayo. Kwa kama watoto ndo pale kwa watoto. Ni sawa jamani, eh? Lakini kwenye hilo hilo narudi tena kwenye upande wetu, kwa sababu upande wetu sisi na sisi tuna kitu ile kutokusema. Kwa wazee wangu huko ni watoe hofu au niwaeleze kwamba tusikae kimya tunaponyimwa mambo yetu huku. Kama upo uwezekano kwamba tutafute wengine wapokuwa watakuwa haki na sisi, basi tufanye hivyo, lakini tusiwafate ambao kwa watuhusu tukawaharibu, tutakuwa tunawavunjia mambo yao mengi. Na ukiacha kuwavunjia mambo yao mengi, na wewe mwenyewe unaanza kujivunjia mambo yako, heshima inashuka, nidhamu inakuwa haipo, kuaminiwa utakuwa huaminiwi. Hayo yote yanakuja.
Akitoa ufafanuzi juu ya suala la wazazi kuwaadabisha watoto wao, mwanasheria wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Ali Amur Makame amesema
Sheria haikatazi mzazi kumuonya mtoto, Kuchukua zile hatua, labda kumpiga, lakini liwe lile pigo ambalo sio kwamba unamuumiza au unamdhalilisha. Wengine unaweza ukampiga mtoto wako kwa hasira, kitendo ambacho kinapelekea yule mtoto kuweza kuumia, au wakati mwingine unamvua mpaka nguo hadharani, kama ni kitendo cha wewe kumwadabisha. Hapo utakuwa mzee unafanya makosa endapo utachukua hatua hizo zilizopitiliza. Lakini ile kitendo kwamba unampiga bakora kiasi ambacho kwamba mtoto ajue kwamba hili nililolifanya sio jambo jema na mzazi wangu ananikataza au jirani ananikataza kufanya hivi, hilo linaruhusiwa. Ila usije ukachukua sheria ukasema kwamba hapa ndipo napotoa hasira zangu, kwamba unampiga mtoto yule mpaka unamuumiza au unamvua nguo mbele ya wenzake, hapo utakuwa unafanya udhalilishaji. Tunafahamiana jamani?
Aisha Abdi Hassan ni afisa ustawi wa jamii wilaya Mkoani, amesisitiza suala la malezi ya pamoja kati ya baba na mama ili kuepusha watoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji pamoja na ukatili wa kijinsia.
Lakini vile vile si masuala ya udhalilishaji tu, tunapata changamoto mbalimbali ikiwemo kesi za mvutano wa malezi. Wazee wangu, mama zangu, baba zangu, mimi naomba sana tena, naomba zaidi ya sana, migogoro ya ndoa tujaribu kuisuluhisha ndani ya familia zetu, kwa sababu migogoro ya ndoa ndio chanzo cha chini ambacho kinapelekea baba na mama wanafarakana. Mwisho wa siku watoto wanaanza kupata matukio ya udhalilishaji. Mtoto hana uangalizi wa mama, yuko kwa baba tu peke yake, sio? Kashachukuliwa na baba, wewe ushaachana, baba kashakudai watoto wake. Baba anamwangalia vipi mtoto peke yake bila mama? Na mama atamwangalia vipi mtoto peke yake bila baba?
Ili kufikisha ujumbe kwa njia rahisi mithili ya kusaga papai bivu kwenye blender, Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria wilaya Mkoani MDIPAO iliandaa maigizo kutoka kikundi cha maigizo cha Wanu Alhaji Film juu ya namna ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji pamoja na wanaume kuwanyima fursa za kimaendeleo wake zao.
Mlango unaona hey, ubaba zishakufa. Mtoto kalala, mtoto kalala, yumoto mtoto sionekwi, sionekwi. Dada, vipi? Mbona mnapigana huku, kuna nini?
Mikutano hiyo ya kutoa elimu ya msaada wa kisheria kwa wananchi imeandaliwa na Jumuiya ya Wasaidizi wa Sheria wilaya Mkoani MDIPAO chini ya ufadhili wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNICEF kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Idara ya Msaada wa Kisheria. Niliyekusogezea makala hii fupi ni mimi Hassan Mselem wa Ginyingi Online TV.